Hii ni Habari Kwanza.
E bwana, kuna watu wanaitabiria makubwa sana Chelsea kwa msimu huu, hasa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mimi nakuletea mlinganisho wa mwaka 2012 na mwaka 2021. Utakumbuka mechi ya fainali kwa mwaka huo 2012 ilikuwa dhidi ya Bayern Munich, mechi ambayo Chelsea aliibuka mshindi kwa mikwaju ya penalti. Ngoja nikupe mfanano wa mwaka 2012 na mwaka 2021. Hakika ni maajabu, lakini ngoja tusubiri kitakachotokea. Mwaka 2012 Chelsea walimsajili Peter Cech akiwa na miaka 29 akitokea katika klabu ya Rennes. Vivyo hivyo mwaka 2021 Chelsea imemsajili Mendy akiwa na miaka 29 akitoka katika klabu ya Rennes. Mwaka 2012 klabu ya Barcelona na Atletico Bilbao walikutana katika fainali ya Spanish Cup. Vivyo hivyo mwaka huu Barcelona anakutana na Athletic Bilbao katika kombe la Spanish. Thomas Tuchel birthday yake ni tarehe 29. Vivyo hivyo mwaka 2012 kocha wa Chelsea Roberto Di Matteo birthday yake ilikuwa ni tarehe 29. Di Matteo birthday yake ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 5, mwezi ambao fainali ya Champions League inafanyika kwa mwaka huu 2021 tarehe hiyo hiyo 29. Lionel Messi alikosa penalti katika hatua ya mtoano mwaka 2012. Mwaka huu pia Lionel Messi amekosa penalti katika hatua ya mtoano. Mwezi Oktoba msimu wa mwaka 2011-2012, Manchester United alipoteza bao 6-1 huku mchezaji mmoja akipewa kadi nyekundu. Vivyo hivyo msimu huu mwezi wa 10 Manchester United ilipoteza mabao 6-1 huku mchezaji mmoja akiwa kapewa kadi nyekundu. Mara ya mwisho Chelsea inacheza na Guardiola katika hatua ya nusu fainali, Chelsea walishinda makombe mawili. Mwaka huo walishinda kombe la FA lakini pia wakashinda Champions League. Mwaka huu Chelsea itakutana na Man City ya Pep Guardiola katika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA. Kapteni wa Chelsea John Terry alikuwa na miaka 31 mwaka 2012. Vivyo hivyo Azpilicueta, kapteni wa Chelsea kwa hivi sasa, ana miaka 31. John Terry mwaka 2012 alikuwa ndio beki mwenye umri mkubwa na wa muhimu, beki wa kati kwa upande wa Chelsea. Aliumia katika hatua ya 16 bora kwa mwaka 2011-2012. Mwaka huu Thiago Silva, beki wa kati muhimu na mkubwa zaidi, aliumia pia katika hatua ya 16 bora. UEFA Champions League mwaka 2011-2012, Drogba alifunga mabao 6, magoli mawili kwa vichwa, magoli matatu kwa mguu wa kushoto, goli moja kwa mguu wa kulia. Mwaka huu Olivier Giroud amefunga mabao 6, magoli mawili kwa kichwa, magoli matatu kwa mguu wa kushoto, goli moja kwa mguu wa kulia. Mara ya mwisho Chelsea anafungwa mabao 5 katika uwanja wa Stamford Bridge ilikuwa ni mwaka 2011-2012, lakini pia mwaka huu amepoteza kwa West Brom katika uwanja wake wa nyumbani mabao 5-2. Baada ya mechi 14, Di Matteo alikuwa na wastani wa kushinda wa asilimia 71.4. Vivyo hivyo kwa Thomas Tuchel kwa hivi sasa ana wastani wa kushinda kwa asilimia 71.4. Wote walisajiliwa katika kipindi katikati ya msimu. Chelsea alikutana na Barcelona katika hatua ya nusu fainali baada ya kumfunga mpinzani kutoka Ureno katika hatua ya robo fainali mwaka 2011 2012. Vivyo hivyo msimu huu Chelsea atakutana na mpinzani kutoka Hispania Real Madrid katika hatua ya nusu fainali baada ya kumfunga mpinzani kutoka Ureno katika hatua ya robo fainali. Katika michezo ya raundi ya pili, Manchester United alimfunga Tottenham magoli 3-1 mwaka 2012. Vivyo hivyo msimu huu Manchester United kamfunga Tottenham mabao 3-1. Je, Chelsea atarudia historia ya mwaka 2012 kubeba kombe la UEFA Champions League kwa msimu huu? Ni jambo la kusubiri na kuona. Acha maoni yako, kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunaku.